Tanzania, mambo vipi? Leo nimependa nikusogeze stori kuhusiana na panya. Panya ni mnyama ambaye amegawanyika kwenye makundi makuu mawili. Kuna panya ambao huishi katika mazingira ya binadamu na wengine hujichimbia mashimo yao porini. Binadamu wengi huwachukia panya kulingana na sifa zao nyingi za uharibifu, hasa pale tu anapokula nguo yako ya mtoko au kutoboa gunia lenye chakula cha akiba. Hapo ndo utajua moto wa binadamu. Lakini panya wana sifa zao nyingi tu. Moja kati ya sifa ya panya, anapenda kufanya ngono kuliko wanyama wote duniani, na huwa na uwezo wa kupata watoto milioni 1 ndani ya miezi 18, yani mwaka mmoja na miezi 6. Pia panya ana uwezo wa kuishi muda mrefu bila kunywa maji zaidi ya kiumbe yeyote hapa chini ya jua. Lakini vile vile pia panya kwenye baadhi ya makabila kutoka hapa nyumbani Tanzania hutumika kama kitoweo, na pia hutumika kwa shughuli za kuchunguza mabomu yaliyofichwa ardhini kwenye baadhi ya nchi. Lakini tunatazamia peji ya Meneja Salama SK ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz. Leo ameandika kuhusiana na panya. Ameandika hivi: kuna panya mmoja amekesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzake awekwe ndani, lakini kutokana na sheria ya nchi haiko mikononi mwake, ikabidi akimbilie kwenye media kujifanya anaomba suluhu kuwa yeye anataka amani na anamwombea asipate matatizo. Huyo panya anahangaika ili msanii mwenzake apate matatizo. Nikupe taarifa ndugu panya, dua zako wala maombi yako hatuyahitaji, labda uyapeleke hospitali kufanikisha kizazi chako kiwe bora na uweze kulea mtoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodi. Hayo ni maneno ya Salama SK akimwambia panya. Wewe mdau wangu wa The Jinnaz Platform, unaelewa panya ni nini? Panya aliyozungumzwa hapa ni panya wa aina gani? Unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini ili kuweza kunipa sifa nyingine nyingi kuhusiana na panya, unavyowajua panya. Wengine mtaani huwa